Kama ilivyo kawaida, hii ni Nitetee Mtaani, na baada ya kutoka kwa binti Hadija ambaye imeweza kumsaidia ile baiskeli ya magurudumu mawili pamoja na godoro, tumeweza kumtembelea kijana ambaye anajulikana kwa jina la Juma Hussein. Juma Hussein alikuja ofisini kwetu akiwa anahitaji msaada, na ofisini kwetu alikuja kaka yake ambaye alileta picha mbili ambazo tumezikuta ofisini, na baadaye tumeweza sasa leo kuja kumtembelea baada ya kutoka ofisini kufanya kazi ya jamii, tukaona tuunganisha moja kwa moja ili tuweze kumfikia. Kijana huyu tutakwenda kuongea naye, atatuambia historia ya maisha yake na tatizo hili limeanza lini, kwa sababu kidogo ni kidonda ambacho kinatisha sana na mguu wake unaonekana umevimba na anahitaji msaada kwa kweli. Basi niko kwenye familia hii, tutajua ni kwa nani anaishi na nani na anahitaji msaada gani kutoka kwetu sisi pamoja na wewe unayetufuatilia. Basi mimi ni Flora Lauwo, ongozana nami twende tukaangalie kile ambacho kinahitaji msaada wako kijamii.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Basi kama nilivyokuambia, tunaendelea na kazi yetu ya Nitetee Mtaani, na hapa niko wilaya ya Nyamagana mkoa wa Mwanza, na hapa panaitwa ni Nyegezi. Tutakwenda kupajua zaidi ni sehemu gani kutokana na story ambazo tutazipata kutoka kwa familia hii ambayo tumeitembelea. Niko na kaka yangu mpendwa, mimi ninaitwa Flora. Nimeweza kufika kukuona baada ya kuona picha zako zilikuja ofisini kwetu. Kwa hiyo ukweli tumeguswa, tukaona tukutafute ulipo na sio tukuite ofisini. Hebu tuambie historia ya maisha yako, majina yako kamili, alafu historia tu kwa ufupi ya maisha yako.
Nashukuru sana Dafrola kwa kuweza kunitembelea na nimeweza kujisikia vizuri na nimeweza kuwa na furaha kwa sababu nimeweza kutengwa sana na baadhi ya watu kwa hii hali yangu ambayo jinsi ilivyoweza kunifika. Na vile vile nimejisikia ni faraja sana.
Pole sana Juma. Hebu tuambie historia ya maisha yako.
Nilizaliwa Mwanza, mimi Juma, na wazazi wangu walifia Mwanza. Na vile vile mimi mwenyewe nikawa nikishughulika tu na shule ambazo mbalimbali ambazo za kawaida tu.
Hebu niambie, wazazi wako, wewe ulizaliwa hapa hapa Mwanza Nyegezi?
Ya maeneo ya Mkuyuni pale.
Wapi? Mkuyuni ndio ulipokuwa unaishi na baba na mama?
Ya.
Ehe, wewe ulisoma wapi?
Nimesomea Azimio,
Azimio. Shule gani?
shule ya msingi.
Okay, ehe.
Baada ya hapo niliweza tu nimemalizia hapo Azimio. Nikawa nimeendelea
Ukawa unaishi na wazazi wako.
naishi na wazazi wangu.
Ehe, ilikuwaje? Wazazi wako wako wapi?
Wazazi kiukweli, baba na mama wote walishafariki.
Ilikuwaje?
Fariki, aliumwa, mama aliumwa, mama alisumbuliwa sana matatizo ya mwili alikuwa anamuuma mama. Hakufikia hatima yake mwenyewe kama ametangulia mbele za haki. Mimi nilikuwa katika hali ya bado nikiwa mdogo.
Alikuacha na miaka mingapi?
Aliniacha nikiwa bado ni mdogo kiasi cha miaka 14. Na vile vile niliendelea kuishi kwa watu tu baki ambao waliweza kunipa sapoti na kuweza kunipa company, kuweza mimi kuwa nao mpaka hadi kuweza kufikia mimi tamati ya mambo yangu mengineyo. Katika upande wa shule na penyewe vile vile ilibidi kwanza nisimame, maana nilikuwa sina nini mwongozo wowote, maana baba mwenyewe haikuweza kufahamika Alifahamika sana sana pale ni bi mkubwa, mama,
Mama. Kwa hiyo baba yenu wewe, baba yako yuko wapi mpaka leo?
sikuweza kumfahamu mpaka sasa.
Ehe.
Naishi kwenye nyumba kupanga.
Alafu ikawaje baadaye?
Baada ya hapo, masuala ya kodi ya nyumba nayo ileta kidogo usumbufu na kuweza kutaifisha baadhi ya vitu vya upande wa mama kwa vile vilivyoweza kubakia havikuwa na mantiki sana, umeona, iliweza kubaki kwa mhusika mwenye nyumba mwenyewe.
Mhm. Mm. Ehe, ikawaje baada ya kutoka pale ukaenda wapi?
Baada ya kutoka hapo, niliamua tu ni kuingia tu katika nini mtaa,
Ukaingia mtaani.
kuingia mtaani.
Mhm.
Na nilipoingia mtaani niliweza kujishughulisha tu na masuala ya kupiga debe, nimepiga tu debe mjini hapo
Debe yani kondakta au kupiga debe la kutafuta abiria stendi?
ya kutafuta abiria, ndio umeona, nikaa hilo ndio nimejishughulisha nalo kwa muda mrefu sana
Ndio. Ehe. Mm.
hadi pale kuweza kufikia at least kuwa kidogo na ile ajira ya kuweza kuajiriwa na wenye vyombo vya usafiri kwa kondakta.
Mhm.
Umeona, wenzeni labda dereva anakuwa hana gari ambayo ina kondakta. Nimekaa zangu pale tu stendi na shangaa shangaa, nakutana na watu wengi sana ambao hiyo kamatwaji nayo ilikuwemo pia vile vile ya kuwekwa ndani.
Ya kuwekwa ndani. Umeshawekwa ndani mara ngapi?
Nimekaa ndani na hata jela nimekaa zaidi ya miezi 9 nikiwa jela kwa kesi ambayo si yangu.
Mm. Ulishutumiwa na nini?
Nilishtumiwa kwa kupotea kwa mzigo wa abiria.
Mzigo wa abiria.
Ya
Na kipindi hicho unakaa, ulivyokuwa stendi, ulikuwa unalala huko huko stendi au ulikuwa unalala wapi?
nilikuwa naishi mazingira stendi huko, ndio
Ulikuwa unaishi huko huko stendi. Na hapo ulikuwa na miaka mingapi?
hapo bageni nilikuwa miaka 18.
18.
Ndio
Ehe, alafu ikawaje?
baada ya hapo niliweza kutoka, umeona, niliweza kupewa tu msamaha wa mheshimiwa, nikaweza kutoka nikatoka jela.
Ukatoka jela. Ulipewa msamaha wa Mheshimiwa Rais yupi?
Hapana, hakimu mwenyewe, hakimu mwenyewe, hapana, bado sijakuwa, niko mzima tu.
Mm. Hakimu mwenyewe. Ulikuwa umeshaanza kuumwa mguu? Ehe, ikawaje? Mhm.
Umeona, tatizo limenikuta ile ambapo ni bado
Mm.
si umeona, na ilivyoanza ilianza kama vile fungus, umeona, mwili umevimba, mwili umejaa sana, umeona, miguu ikawa inatoka hadi jasho yanatiririka sana.
Ilianzaanzaje? Mm.
Nilikuwa ni mpenzi wa kuvaa raba pia, umeona, mwili ukawa unauma sana.
Mm.
Sasa nikawa nimekosa msaada wote wa kuweza kujikwamua kwenye lile swala,
Mhm.
na hata matibabu pia vile vile, yani nikawa ni mchafu, yani mavazi yangu hayaeleweki. Baada ya hapo, umeona, mavazi yakawa ni machafu, mimi mwenyewe nikawa mchafu. Nikutana na watu wengi ambao ni washikaji, umeona, tunakaa nao vijiweni, umeona, wanasema kuna hizi za bwana imeshtua kidogo, umeona, na mimi kiukweli kwa hali ambayo nilikuwa nayo ibidi niwe natumia, umeona, nikawa natumia pombe, umeona, nimetumia sana pombe tu, umeona, nimetumia sana pombe.
Ulikuwa unakunywa pombe? Mhm. Mm.
Nilipotumia pombe, umeona,
Pole sana Juma.
ya nakuelewa, umeona, nikakuelewa.
Jipe tu moyo, lakini maradhi yaliletwa duniani kwa ajili yetu.
Baada ya
Ehe, baada ya hapo,
hapo, umeona, ni hali yangu haikuweza kuwa nzuri zaidi kama
kipindi hicho ulikuwa unakaa wapi wakati unaanza kuumwa?
kipindi hicho nilikuwa nikiwa naishi eneo la Nyegezi pale, nilikuwa nimepanga, yes,
Ulikuwa umepanga? Ehe, na ulikuwa unaishi peke yako, ulikuwa na mke?
nilikuwa na mke, nilikuwa nimesha
Ulikuwa umeshaoa? Alafu ikawaje?
yeye mwenyewe kuweza kufanyaje, kuweza kuniangalia mimi na kuweza kunivumilia, umeona. Maana niliweza kumweleza kwamba kuna baadhi ya ndugu zangu naomba jaribu kufika, lakini kwa taarifa ambayo yeye aliweza kuniletea yeye mwenye mwanamke kwamba nilikofika mimi sawa, wamesema wewe hakuelewi. Kasemaje, kwa nini umesema hivyo? Umeona, jaribu basi kwenda kaambie tena, lakini hakuwa na ule moyo wa kuweza yeye mwenyewe kujitolea tu kuweza kuwafahamisha.
Na kipindi hicho wewe ndugu zako, jamaa zako walikuwa wapi?
Hata jamaa wenyewe kiukweli Walikuwa ni tukionana, kuna msemo mwingine anasema kwamba wakati wa raha tunakuwa pamoja, wakati wa shida sikuweza kumuona hata mmoja.